Kwa mara ya kwanza mwaka 1852 Waadventista wa Sabato waliingia katika hali ya nini? Ya Laodikia. Inayoelezwa katika kitabu cha Ufunuo kwamba ina hali ya uvuguvugu. Yaani hawa washiriki wake siku ya Sabato amependeza vizuri, amevaa suti, amevaa na tai na anahubiri kama mimi. Lakini uzoefu wa maisha yake hayuko duniani wala kwenye utakatifu hayupo, yupo hapo katikati hapo. Kwa hiyo huyu ana mwili usio na uhai, ana Ukristo wa jina usio na uweza ndani yake. Kwa mara ya kwanza nabii wa Mungu, mume wa nabii wa Mungu James White akaandika kwamba waumini wa kanisa la SDA, Seventh Day Adventist, ni kanisa la Laodikia linalozungumziwa katika kitabu cha Ufunuo. Mwaka 1859 nabii wa Mungu anasema, mwaka 1859 anasema, aliandika ya kwamba karibu Waadventista wa Sabato wote waliamini kwamba ujumbe huu kwa Walaodikia utaishia kwenye kilio kikuu cha malaika watatu. Sayansi ya kushinda dhambi, siri rahisi ya ushindi, ndicho tutakachokiangalia mchana wa leo. Warumi 1 fungu la 16 inasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayefanya nini? Kila aaminiye. Kwa hiyo kila anayemwamini Kristo, matunda yatakayoonekana ni ushindi wa dhambi. Kwa sababu Injili ni uwezo, sio nadharia, sio tu habari njema za kusikika, ila inapoingia katika maisha inazalisha uwezo wa kuishinda dhambi. Na wale ambao wanaenda kubatizwa mchana wa leo, ubatizo tukaona kwamba ubatizo ni uzoefu ambao tunapaswa kuweza kuupitia wote ili kuweza kuufia utu wa kale wenye asili ya dhambi na hatimaye tuweze kuzaliwa upya. Mathayo 1:21 inasema kwamba huu wokovu unaoletwa na Injili, inasema Yesu Kristo ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka kwenye nini? Kwenye dhambi zao. Kwa hiyo swali rahisi, ninajuaje kwamba Kristo amefanya makao katika maisha yangu? Jibu rahisi, pale itakapodhihirika kwamba ameniokoa kutoka kwenye dhambi. Swali, je, una uzoefu wa kushinda dhambi au una uzoefu wa kushindwa daima? Na jibu rahisi ni kwamba wengi wanadhani kwamba Ukristo ni kuwa na uzoefu wa kuungama na kuanguka, kuungama na kuanguka mpaka Yesu atakaporudi, na sio uzoefu wa kuanguka na kuungama na kushinda. Na kwa wale ambao watampokea Kristo ni lazima tupitie uzoefu wa kutenda dhambi na kumpokea Kristo na kuungama na ushindi, sio kuungama na kurudia dhambi zile zile. Kristo hatupatii uzoefu wa kuanguka na kurudia rudia kufanya dhambi ile ile. Kama ingekuwa hivyo, Kristo anaubia na shetani. Na Kristo anapokuwa ndani yetu hawezi akawa anaubia na shetani. Sasa katika sayansi ya kushinda dhambi ipo siri rahisi sana. Nini kitakachofanya tuweze kupata uzoefu huo? Waraka wa kwanza wa Yohana 5 na ile fungu la 4. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na nani? Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda. Unaona, haya ninayoongea yanashuhudiwa pia na Biblia. Kila aliyezaliwa na Kristo huushinda ulimwengu. Sasa utauliza swali, mbona mimi nimezaliwa upya? Mimi nimebatizwa, lakini mbona sijaushinda ulimwengu? Na wengi tuna ushahidi ambao ni common kwa kila mtu kwamba mimi dhambi ninayoifanya nimekuwa nikiifanya kwa miaka 10 au 20 iliyopita. Na wengi huwa tunafikia hatua ya kuadmiti kwamba mimi vyote Ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yenu. Unajua, haina maana kujua mafundisho yote na taratibu zote za kanisa, hata ujitume sana, kama hatutafikia uzoefu wa kushinda, ina maana hatuna tumaini la kuweza kuingia katika mbingu mpya. Hebu tupitie historia ndogo. Historia ndogo ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato ambalo ni kanisa la Mungu. Kwa mara ya kwanza mwaka 1852 kanisa hili ambalo ndilo chombo anachokitumia Mungu kupeleka ukweli kwa dunia nzima na kuandaa kizazi ambacho kitaishi maisha yasiyo na dhambi hapa duniani. Kwa mara ya kwanza mwaka 1852 Waadventista wa Sabato waliingia katika hali ya nini? Ya Laodikia. Inayoelezwa katika kitabu cha Ufunuo kwamba ina hali ya uvuguvugu. Yaani hawa washiriki wake siku ya Sabato amependeza vizuri, amevaa suti, amevaa na tai na anahubiri kama mimi. Lakini uzoefu wa maisha yake hayupo duniani wala kwenye utakatifu hayupo, yupo hapo katikati hapo. Kwa hiyo huyu ana mwili usio na uhai, ana Ukristo wa jina usio na uweza ndani yake. Kwa mara ya kwanza nabii wa Mungu, mume wa nabii wa Mungu James White akaandika kwamba waumini wa kanisa la SDA, Seventh Day Adventist, ni kanisa la Laodikia linalozungumziwa katika kitabu cha Ufunuo. Mwaka 1859 nabii wa Mungu anasema, mwaka 1859 anasema, aliandika ya kwamba karibu Waadventista wa Sabato wote waliamini kwamba ujumbe huu kwa Walaodikia utaishia kwenye kilio kikuu cha malaika watatu. Alichokuwa anamaanisha nini? Hali hii ya uvuguvugu ya kanisa hili ya kuwa na ngano na magugu na uovu kuonekana kanisani na uasi kuonekana, wakati fulani kanisa linaonekana hata linaelekea kuanguka, itaendelea mpaka ujumbe wa malaika wanne wa Ufunuo 18, mpaka kipindi cha kilio kikuu Roho Mtakatifu atakapomwagwa kwa kile kizazi ambacho kitakuwa kimetulia katika ukweli wote, hali ya uvuguvugu ndio itaisha. Lakini sharti wale watakaomwagiwa Roho Mtakatifu na kupigwa muhuri, Roho ya unabii inasema kupigwa muhuri ni kutulia kwenye kweli yote na kushinda kila dhambi ambayo imetawala katika maisha. Baada ya nabii wa Mungu kuweza kusema hivi, kuna tukio lilikuwa linaelekea kutokea ndani ya mwaka 1857 hadi 1859 kukaanza uamsho katika jiji la New York unaitwa Million Souls Revival, uamsho wa roho milioni. Kati ya watu 6 hadi 50,000 walikuwa wanafanya maombi kila siku kwenye nyumba za ibada, na waongofu 10,000 kwa wiki wakapatikana. Watu milioni 1 waliongolewa Marekani ya kaskazini mwezi Machi tu mwaka 1858. Mwaka 1963 kanisa la Waadventista likaanzishwa rasmi kutambulika sasa kisheria kama kanisa. Kwa hiyo imeanza rasmi mwaka 1863 hiyo hiyo, vuguvugu la matengenezo kule Ulaya likaanza. Matengenezo gani? Mwaka 1882, tutazungumzia hili vuguvugu la matengenezo ya mwaka 63, 1800. Mwaka 1882 Mungu Kristo akajifunua kwa mtu anayeitwa E.J. Waggoner. E.J. Waggoner akamwona Kristo kama mkombozi wa maisha yake na kupata experience na fundisho jipya ambalo Mungu alilenga lifike kwa kanisa kwa sababu ya matengenezo yaliyokuwa yanaendelea duniani. Kwa hiyo akamuinua E.J. Waggoner na kumpatia nuru ya La matengenezo mwaka 1888. Hili vuguvugu likazalisha mswada unaoitwa mswada wa Blair wa amri ya Jumapili. Kwa hiyo amri ya Jumapili kwa mara ya kwanza ilikuwa ipitishwe mwaka 1888. Na Mungu atafanyaje anapolitazama kanisa lake lipo katika hali ya Ulaodikia? Na hili ndilo kanisa ambalo linatakiwa ikamilishe kazi ya Injili. Anapoangalia linatakiwa limwagiwe mvua ya masika, na waumini hawako tayari, wamezama katika maisha ya dhambi. Ndipo akamtuma mjumbe ambaye anaitwa E.J. Waggoner pamoja na mwenzake anaitwa A.T. Jones. Hii amri ilikuwaje? Katika Congress ya 50 ya Marekani siku ya Mei 21 mwaka 1888, Henry W. Blair ambaye ni seneta wa Umoja wa Ulaya United States kutoka New Hampshire alitambulisha kwa bunge mswada ufuatao. Mswada wa kuwapatia watu kunufaika na siku ya kwanza ya nini? Ya wiki, ijulikanayo sana kama siku ya Bwana. Naitambua siku ya Jumapili kama siku ya kupumzika na kuhamasisha uadhimishwaji wake kama siku ya ibada. Na akasema vipengele 6 vinavyoelezea mswada huu ni kama vinavyofuata. Sasa sijaviweka hivyo vipengele. Kwa hiyo Mei 1888, Disemba tarehe 21, amri ya Jumapili ikaanza kuhimizwa katika Congress ya Marekani. Wakati huo huo kulikuwa na baraza halmashauri kuu inayoendelea. Sasa ninaamini hapa kuna wageni ambao wanasema kwani kuhimiza Jumapili iweze kuwa siku ya kupumzika na siku ya ibada si kitu cha kawaida, si ni siku ya Bwana? Sasa naomba nielezee kwa faida ya wageni ina maana gani hiyo sheria ambayo ilitaka kupitishwa. Zaburi 119 fungu la 126. Unisikilize kwa makini, ina maana gani? Maana ni kitu ambacho kinaelekea kutokea tena hivi punde. Wakati umewadia Bwana atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria ya nani? Wameitangua sheria yako. Kwa hiyo Congress kwa kufanya vile ilitaka kuweza kuitangua sheria ya Bwana. Isaya 24 fungu la 5 inasema tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameiasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la nini? Agano la milele. Ina maana gani kuhimiza Jumapili kuwa siku ya ibada? Biblia inatuambia kwamba kuna watu ambao wameziasi sheria, wameibadili amri. Hivi mtu anaweza akabadili amri? Mtu anaweza akabadili sheria za Mungu? Anaweza akavunja amri za Mungu? Mtu anaweza kubadili agano la milele? Daniel 7 fungu la 25 inasema ndio, inawezekana. Daniel alionyeshwa naye ataazimu kubadili majira na nini? Majira na sheria. Kwa hiyo kilichotaka kutokea mwaka 1888 ni hiki hapa, kupitisha rasmi kisheria. Sasa sikia huyu aliyetabiriwa kwamba ataibadilisha sheria. Naamini mtumishi wa Mungu alizungumzia jana, ninazungumzia kwa muhtasari. Huyu kiongozi anaitwa nani? Papa ana mamlaka ya kubadili nyakati na kubadili sheria. Biblia inasema naye ataazimu kubadili majira na nini? Na hii ni official document ya kanisa hili la Rumi la Kikristo ambaye kiongozi wake mkuu ni huyu. Inasema huyu kiongozi ana mamlaka ya kubadili nyakati na kubadili sheria na kurekebisha mambo yote, hata sheria za Kristo. Anayo mamlaka. Ni kanisa linasema, na Biblia ilishatabiri. Sikia Sabato ya Kikristo ukurasa wa 16 inasema kanisa la Katoliki kwa zaidi ya miaka 1000 kabla ya kuwepo kwa Uprotestanti, kwa uwezo wa utume wake wa kimbingu lilibadili siku toka Jumamosi kwenda juma ngapi? Jumapili. Amri ya 4 inasemaje?
Ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Siku ya pumziko ambayo mswada wa Blair ulikuwa unaitetea ni Sabato ya amri ya nne au ni Sabato iliyoletwa na Papa? Ilikuwa ni Sabato gani? Kitabu cha Bustani ya Katekista kinaelezea maneno yafuatayo. Kwa nini tunasali siku ya Jumapili sio Sabato? Ni kitabu rasmi ambacho kinazalishwa na kanisa la RC. Inasema maneno yafuatayo. Inasema sababu nyingine ya kusali Jumapili ni hii: wafuasi wa Yesu walitaka kutofautiana na waumini wa dini ya Kiyahudi walioadhimisha ibada ya siku ya Jumamosi, ambayo kwa wafuasi wa Yesu siku hiyo yuko kaburini. Polepole Wakristo wakaanza kuzoelea kukutana, kusali, kusoma masomo yao, kumega mkate Ekaristi siku ya kwanza ya juma. Amenukuu fungu la Matendo 20 fungu la 7 ambalo kimsingi alizungumzia kwamba Mungu aliruhusu Sabato ibadilishwe. Desturi hiyo ikaenea kote. Ndiyo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 Mfalme Konstantino alipotangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya nani? Siku ya Bwana. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu kwa watu kuadhimisha Jumapili, siku tunayoabudu inafunua yule tunayemwabudu. Mungu aliweka siku ya saba ya Sabato ya leo watu wapumzike na kuiadhimisha. Kiongozi huyu akaweka siku ya kwanza ya juma ya Jumapili, na ulimwengu karibia wote unafuata ukiadhimisha siku ya Jumapili. Sasa 88 ilikuwa ipitishwa kisheria na dunia nzima ilazimishwe kuweza kufuata hiyo. Sasa huu ni ushahidi mwingine tutauangalia wakati mwingine unaodhihirisha kwamba kanisa hili la RC uongozi wake ulibadilisha. Kwa mfano, hicho kitabu kinaitwa Mionzi ya Historia ya Kanisa mwaka 313 Kaisari Konstantino akawia kutangaza uhuru wa kanisa kwa tangazo la Milano. Basi Wakristo walipata uhuru ule ule kama wapagani, walirudishiwa makanisa yao na mali walionyimwa wakati wa udhalimu. Kaisari akatangaza Jumapili iadhimishwe kama siku ya nani? Siku ya Bwana. Kwa hiyo kile ambacho sheria mswada ulipendekeza kilikuwa kimetoka kwa nani? Kwa Konstantino, sio kwa Mungu. Na ni mpango ambao shetani ameuweka, tutajifunza vizuri, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wengi wanalazimishwa kuweza kuiasi sheria ya Bwana. Kwa hiyo kipindi hicho hicho kukawa na mkutano wa kamati kuu ya General Conference. Kamati kuu ilianza tarehe 10 hadi tarehe 17 Disemba 1888. Alafu kuanzia Disemba 24 mpaka Novemba 4 kukawa na halmashauri kuu ambayo inakusanya washiriki wote duniani. Nabii wa Mungu akasema maneno yafuatayo, Ellen G. White: wakati wa jaribio u karibu mbele yetu. Tuko pamoja? Aliandika kipindi hicho. Kwa kuwa kilio kikuu cha malaika watatu kimefanya nini? Kimeanza katika ufunuo wa haki ya nani? Na ndio ambao tulikuwa tunajifunza. Kwa hiyo Mungu akamleta E.J. Waggoner na A.T. Jones. Hili somo likaanza kufundishwa katika session za halmashauri kuu mwaka 1888. Na nabii wa Mungu akasema ujumbe huu ni kuliandaa kanisa kwa ajili ya jaribio. Kwa ajili ya nini? Wakati wa nini? Wa jaribio. Jaribio gani? La sheria iliyokuwa inapitishwa wapi? Katika bunge la Marekani. Kwa sababu gani? Sheria ile ingepitishwa ingekuwa ni jaribio kuu kwa watu wa Mungu, na wote ambao wangeshinda lile jaribio la amri ya Jumapili, sharti kwanza ilikuwa wao wamempokea Kristo kwa imani pamoja na haki yake na kuanza kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo Mungu akaleta A.T. Jones na E.J. Waggoner, wakaleta ujumbe ambao tumekuwa tukijifunza katika wiki hili lote. Na wakati huo huo A.T. Jones ambaye alikuwa ni kiongozi wa uhuru wa dini akaagizwa, akatumwa na kanisa akaliwakilishe kanisa katika bunge la Marekani kwa ajili ya kuweza kupinga mswada ambao ulikuwa unapitishwa. Sasa kwa nini sisi tunajifunza sasa hivi?
Ili somo la haki kwa imani, kuishi maisha matakatifu. Kwa nini? Unasoma hapo eh? Trump declares Sunday a national day of what? Of prayer. Kipindi kile Mungu alizuia sheria isifanye nini? Isipitishwe. Lakini hebu fikiria kama rais, sawa, ni kiongozi wa dini au wa siasa, anatangaza Jumapili. Mungu alitangaza Jumapili au Jumamosi? Yeye anatangaza iwe siku ya nini? Ya ibada, siku ya maombi. Sawa, sio siku ya ibada, siku ya nini? Ya maombi. Tuko pamoja? Alitangaza rasmi iwe siku maalum kwa ajili ya maombi, sio ya ibada. Nikuulize swali, unadhani itakuwa ni vigumu kwa Senate ya Marekani kuipitisha kuwa siku ya ibada? Ni kitu ambacho ni rahisi, kinatamkika. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya nini? Sio kuogopa. Sikia anachosema. Kujaribiwa kwa sanamu. Bwana amenionyesha kwa uwazi kwamba sanamu ya mnyama itaundwa kabla ya rehema kufungwa, lakini yapaswa kuwa jaribio kubwa kwa watu wa nani? Watu wa Mungu. Inamaanisha nini sanamu ya mnyama? Tutaangalia baadaye. Lakini kule Marekani kurejesha hii sheria na kuunganisha dini na siasa, kulazimisha watu wasali Jumapili, Marekani itakuwa imeunda sanamu ya mnyama. Na ndiyo maana hili somo tunalihitaji sana sasa kuliko wakati wowote. Somo la ushindi, kuweza kuishinda dhambi. Biblia inatuambia huku ndiko kushindako nini? Ulimwengu. Hiyo imani yenu. Jana tuliangalia hii habari ya siku ya upatanisho, tuliiangalia. Vitu vingine tutaviruka, tutaviangalia baadaye. Sasa E.J. Waggoner anasema maneno yafuatayo katika kitabu alichokiandika. Kumbuka ni mjumbe aliyotumwa mwaka 1880 ngapi? 88, kutoa ujumbe wa kuliandaa kanisa kupokea haki ya Kristo. Inasema maarifa ya nini maandiko humaanisha pale yanapotusihi umuhimu wa kukuza imani ni muhimu kuliko maarifa yoyote yanayoweza kufanya nini? Kupatikana. Kwa nini maarifa haya ya umuhimu wa kukuza imani ni muhimu kuliko maarifa yoyote? Yaani anachomaanisha, yale unayosoma shuleni yana umuhimu, lakini hayana umuhimu kama kujua sayansi ya kukuza nini? Imani. Unajua mafundisho yote, lakini fundisho la kukuza imani ni la muhimu zaidi. Anaendelea kusema, ili kuelewa maandiko yanamaanisha nini yanapotusihi umuhimu wa kukuza imani, kwanza kabisa ni muhimu kujua imani ni nini. Sasa niwaulize swali, imani ni nini? Wengi tunalifahamu lile fungu na ndilo tutakalo koti. Waebrania 11, basi imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Unajua, unaweza ukaelewa tu kama definition, lakini usielewe inamaanisha nini hasa katika maisha yako. Warumi 10 inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? Huja kwa neno la Mungu, inaelezwa katika Warumi. Sasa Yesu alielezea kielelezo ambacho ndicho tutamaliza nacho mchana wa leo, kinachoonyesha imani hii ni nini, ambayo ni imani itupatiayo ushindi wa kuushinda ulimwengu. Mathayo 8 fungu la 6 hadi 10 inaelezea maneno yafuatayo. Inaanza kwa kusema, akamsihi akisema, Bwana. Huyu alikuwa ni nani aliyekuja kwa Yesu? Tunamfahamu. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Akida. Tuko pamoja? Akida alikuja kwa Yesu na alikuwa na shida moja, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kufanya nini? Kupooza, anaumwa sana. Akida akaendelea kusema, fungu la 7, Yesu akamwambia, nitakuja nifanye nini? Nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, sema neno tu na mtumishi wangu atafanya nini? Atapona.
Hivi hufanya nini? Hufanya. Yesu aliposikia hayo alifanya nini? Yaani unaona hata Yesu mwenyewe anashangaa. Anamwangalia huyu akida, anashangaa. Anashangaa nini? Akastaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Hivi unaielewa hii imani? Ngoja nichambue. Akida alihitaji jambo fulani lifanye nini? Lifanyike. Na akida akahitaji nani alifanye hilo jambo? Bwana. Bwana akasema nitakuja kufanya nini? Kulifanya. Akamwambia akida. Maana akida alipohitaji akasema anayeweza kulishughulikia ni Bwana, ni Yesu Kristo. Akida akamfuata Bwana akahitaji alifanye. Bwana akasema nitakuja kufanya nini? Kulifanya. Akida akamsahihisha kwa kusema sitaki uje, ila sema neno tu nalo litafanya nini? Nalo litatendeka. Sote tunahitaji ushindi wa dhambi. Wewe unahitaji jambo fulani lifanyike, na unahitaji Bwana afanye nini? Ni Bwana peke yake anayeweza kutupatia ushindi. Haupaswi kusubiri Bwana aseme nitakuja na kufanya nini na kulifanya. Tuko pamoja? Unahitaji kuangalia neno tu nalo litafanya nini? Litatendeka. Akida alimwambia Bwana sema neno tu. Na neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje jamani? Huku ndiko kuushindako nini? Ulimwengu. Hiyo imani yetu. Kwa hiyo tumekosa uzoefu wa kuishinda dhambi katika maisha. Kwa sababu gani? Shida ni moja tu, hatujaiamini nini? Injili. Na unaweza ukasema kwamba Bwana, mimi nimeamini Injili, nimempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, na nimebatizwa na ninaliamini neno lake, ninalihubiri neno lake, ninaamini habari ya uumbaji, ninaamini habari ya Sabato. Lakini mchana wa leo ninachotaka nikuulize, hayo yote unayoamini sikatai, ndiyo unayaamini, lakini je, unaamini kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie? Paulo anasema maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao nini? Kwa hiyo shida tulionayo, hatuamini Injili kama uwezo wa wokovu unaoweza kutupatia uzoefu wa kuishinda dhambi katika maisha binafsi. Sasa Mathayo, Yohana 4 fungu 46, 47 na 48 anaelezea hiyo shida tulionayo. Anasema basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko wapi? Kapernaum. Huyu anachambua vizuri zaidi. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya nani? Mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Ni nini anachotaka kukizungumzia? Hivi vitu vingine nitaviruka kwa sababu ya muda wetu. Sikia kilichotokea. Mheshimiwa huyu alijua hitaji lake, na baada ya kulijua hitaji lake alikuja kwa nani? Kwa Yesu. Alipokuja kwa Yesu akafanya nini?
Shida yake ilikuwa wapi? Imani yake ilikuwa ina hitilafu. Kwa nini? Alisubiria, kisha alisubiria aone kwamba muujiza umetendeka, ndipo afanye nini? Ndipo aamini. Kwa hiyo alisubiria aone utimizo, ndipo afanye nini? Kisha angeamini. Njia hii haikumletea matokeo yaliyotakiwa, na kama yeye ilivyoshindwa kumletea matokeo, na sisi imekuwa ikishindwa kutuletea matokeo. Kwa nini? Tumekuwa tukienda kwa Bwana hata kwa maombi ya kawaida, tunamuomba Bwana atende. Baada ya kumuomba tunasubiri tuone kwanza kimetendeka, ndipo tufanye nini? Yesu anauliza, msipoona ishara na maajabu hamwezi kuamini. Anachozungumzia ni nini? Lazima tujue ili tuweze kuwa na imani iushindao ulimwengu. Kwanza lazima tujue ahadi za nini? Za ushindi. Alafu pili ni lazima tuziamini hizo ahadi. Lazima tuje tuombe, na tukishaomba, kabla ya kuziona dhahiri, tupokee kwa imani na kumshukuru Mungu kwamba tumekwisha kupokea, alafu tuondoke tukimiliki zawadi kwa imani, japo bado si kwa kufanya nini? Si kwa kuona. Maana Wakorintho wa pili 5:7 anasema, maana tunaenenda kwa imani, si kwa kufanya nini? Si kwa kuona. Utambuzi utakuja kwamba hilo jambo limetekelezwa pale tutakapokuwa tunahitaji liweze kufanyika na kuweza kuliona. Huko ndiko kushinda kuushindako nini? Ulimwengu. Hiyo imani yetu. Imani ni nini? Bwana, sema neno tu, mtumishi wangu akafanya nini? Atapona. Mwanzoni diwani alikuwa na shida, alihitaji aone amepona ndipo aamini. Baadaye alipoelewa akamwambia Bwana, sema neno tu, mtumishi wangu atafanya nini? Atapona. Kwa hiyo imani ni nini? Imani ni kuamini kwamba kile alichokisema Bwana, hata yeye asipokuwepo, hata yeye asipokuja, hata nisipoambatana naye, neno tu alilolisema, hilo neno linatosha kuniponya. Neno hilo neno linatosha kunipatia nini? Ushindi. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Yeye anitiaye nguvu. Hii ndiyo imani inayoshinda ulimwengu, kuamini kile alichokisema Kristo kupitia neno lake na kuutwaa huo ushindi. Dhambi yoyote ambayo imekutawala, unapokuja kwa Kristo, usiangalie dhambi ambayo imekushinda, usiangalie muda ambao umedumu nayo, kwamba nimekaa nayo kwa miaka 20, hivi leo kweli ninaweza nikaishinda? Biblia inasema huku ndiko kushinda kuushindako nini? Ulimwengu. Hiyo imani yetu. Na Biblia inasema tukimpokea Kristo atatuokoa kutoka katika dhambi zetu. Hizo ndizo ahadi ambazo tunapaswa kuziamini. Kabla haujaona umeishinda ile dhambi, amini, twaa huo ushindi kwa imani, na ushindi hatimaye utadhihirika katika maisha yako. Njia rahisi kabisa ya ushindi, imani. Amini. Tutashinda dhambi vipi? Kwa imani. Tutaishi maisha matakatifu vipi? Kwa imani. Tutashinda mashindano na dhiki kuu iliyoko mbele, tutaishinda vipi? Kwa imani peke yake. Na imani tukishampokea Kristo itadhihirika katika matendo. Na wangapi ambao wanamuomba Bwana awapatie imani hii, imani imara ambayo haitetei. Bwana awabariki sana. Tusimame ili tuweze kuhitimisha kwa ombi.